Tumechoka kuitwa lile jina alilolisema Mzee Mwinyi. Tunakwenda nje na ushabiki mkubwa, tukirudi kichwa cha mwendawazimu.
Naipenda sana nchi yangu ya Tanzania. Yaani Tanzania ipo kwenye damu yangu. Kila nikiona bendera ya nchi yangu, moyo wangu unakurupuka kwa furaha, huku ukidundadunda kama mapigo ya wimbo wa taifa ulionakishishwa na brass band. Jana timu ya taifa kiukweli imefanya kazi kubwa mno. Mnyonge mnyongeni, ila haki yake mpeni. Mmetutoa kimasomaso. Nadhani hii ni mara yetu ya kwanza kufuzu kuelekea kombe la dunia. Tunaongoza kundi letu, tena tunaongoza mbele ya mbabe kama Kongo. Kiukweli ongera benchi la ufundi. Lile bao la penati la Erasto Nyoni lilikuwa tamu, ila Dismas umefunga bao zuri mno. Umetuonesha kwa nini unacheza kwenye nchi ambayo binadamu wanaozaliwa pale wana akili sana. Kiukweli nitakupa dada yangu bure nikuite shemeji. Niseme nini kuhusu miguu ya karafuu iliyovuka bahari ikanywa mchuzi wa pweza, ikatabakuri kwenye fukwe za Zanzibar, mji wa historia. Mjukuu wa Mzee Karume, haki umeitendea haki jezi yetu ya timu ya taifa kila uivaapo. Asante sana Feitoto. Le Captain, Captain Fantastic, hujawahi kutoka katika vichwa vya Watanzania. Uturuki wanakujua, Ubelgiji wanakuheshimu, Aston Villa wana historia yako, Kongo bana ya pale wanatamani urudi tena pale ukaupige mwingi sana. Ibarikiwe miguu yako, iraaniwe Panya Road ilikuwa inataka kupoteza kizazi chako. Mbwana Ali Samatta kapteni wetu, jana umepambana. Kwa mara ya kwanza naweza kusema umeonesha hadhi, sio mara ya kwanza tu ila bali ulikuwa ukifanya hivyo, japo hapa katikati kidogo ndugu yangu ulitetereka kidogo, lakini jana umeupiga mwingi mno. Nashukuru sana Watanzania, vile vile tunashukuru kwa uwezo wako. Kocha, tunashukuru kwa kuita timu safi. Angalizo, viongozi msimuingilie majukumu yake, muache afanye kazi yake kwa weledi. Kiufupi tuna imani naye, mkiondoa makando kando ya kumwingilia tutafanya vizuri. Lakini pia huu sio wakati wa kupeana hamasa zaidi, bali ni muda wa kuandaa kutengeneza timu kuelekea katika michezo ijayo. Tuone game nyingine za kirafiki, tuone timu ikiitwa mara kwa mara, tuone benchi la ufundi likipewa kambi sehemu nzuri ili waweze kufanya uzuri zaidi. Hapa ni ukumbushe, tunataka pointi 12 tu ili tuende zetu Qatar. Sikieni nyie viongozi wa siasa, mtuachie mpira wetu. Acheni kabisa kutoa ahadi za kuwavuruga wachezaji wetu. Mara nitakupa gari, milioni 100, utafanya vijana wetu wawe na overconfidence, washindwe kuperform kandanda kama ambavyo walitaka kuperform. Asante sana Stars. Qatar tumeenda, ila kundi letu hatujalijua. Imeandaliwa na Egbert Laurent Rwegasira. Mimi ni Almachus Boniface. Imezalishwa na Elison D Jackson wa Kili FM.